Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.
Na tuwaombe sana wale organizers wetu wajue kabisa kwamba umoja ni nguvu, lakini umoja ni nguvu kama uko organized. Kama uko organized ni kazi bure. Nilitaja kabisa hapa kwa sababu siku moja nilibana na watu mahali, nikaambia kwamba kuna biashara ambazo zinatembea katika mkoa wetu hapa sasa hivi, na mimi nilishasema kwa sababu barabara zetu sasa hivi zimefunguliwa. Tunajua kwamba kuna watu ambao wanaingia hapa hatujui anwani zao, hatujui box number zao. Kutokujua box number na anwani za watu maana yake ni kwamba hatujui wanafanya nini hapa. Sasa nataka nitumie tamasha hili, na nimelalamikiwa na wananchi kuambia kwamba kuna hali fulani sasa jioni kwenye saa 2 saa 3 na kuendelea, watu wanavaa mavazi ambayo ni aina fulani ya kuvutia biashara za aina fulani. Tunafanya uchunguzi wa kina kuhusu jambo hili, na nataka nimwambie mkuu wetu wa polisi wa mkoa na wakuu wangu wa wilaya, tutapita katika nyumba na katika nyumba za wageni kutaka kupata vitambulisho vya watu wanaolala katika nyumba hizi na kwamba wanafanya nini katika mkoa wetu. Tulipokutana katika Assemblies of God pale, tulipozungumzia habari ya compassion, niliwaambia takwimu za uharibifu mkubwa za mimba ya utotoni, lakini tukaona pia kwamba idadi ya vijana wetu imeongezeka ambao wako secondary school na primary school ambao wanazidi kupata mimba. Sasa nitangaze leo kwenye tamasha hili na wakati hapa tunapokiri kwamba Bwana Yesu alifufuka, msije mkafika mahali mkatulaumu kama serikali. Hapa dawa yake anza kutafuta tiketi, ama urudi kwa mdogo wako Makonda, au upite uende ukakutana na majeshi kule, wanajeshi kule Kigoma. Kwa hapa kwangu Tabora, hapa ni break, hapa ndio umefika, hapa ndio headquarter. Hapa hatutakuachia, hapa tutashuka na wewe jumla jumla, tutakupiga kushoto kulia na katikati. Yaani wewe mikoa sana umepita huko ulioona kwamba wewe ndio unakuja kufanya biashara za ajabu ajabu hapa ni mkoa wa Tabora. Wewe wacha hiyo kitu. Wacha kabisa hiyo. Mimi nataka niseme kabisa hapo, wananchi, naomba mtusaidie na naomba nitangaze vita hii. Vita hii kuiweza hapa sio serikali. Vita hii kuiweza hapa ni ushiriki wenu nyinyi vijana, wakina mama na wakina baba wa mkoa wetu wa Tabora. Kanisa tusaidie katika jambo hili. Uharibifu mkubwa unatokea hapa na tunajua biashara zinazotembea hapa. Kwa hiyo kama tunajua jambo hili, swali litakuwa mkuu wa mkoa una mamlaka na madaraka ya kuzuia jambo hili. Baba mchungaji, naomba nisema na narudia, nikienda kule mbele nikajua kabisa niko nyuma yangu, Waislamu na Wakristo wote wananisupport, nguvu yangu ni kubwa kuliko unavyofikiri. Nikienda kule mbele nikajua kwamba nyinyi wote mko nyuma yangu, mimi kule naibuka kama kifuku. Kwa hiyo nisaidieni, mniombee na mtusaidie katika masuala haya ambayo tunazungumzia hapa.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.